Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa naleta taarifa ambayo imewakuta klabu ya Dodoma Jiji wakati wakitoka mkoani Lindi kumenyana na Namungo ambao mchezo wao uliisha kwa sare ya 2-2. Sasa nini kimekuta Dodoma Jiji? Dodoma Jiji bwana, wamepata ajali. Basi lao ambalo limebeba wachezaji wakati wanarudi katika makazi yao ya Dodoma ambako ndio timu hiyo iko nyumbani Dodoma. Sasa wamepata ajali kwa bahati mbaya, na taarifa nzuri ni kwamba hakuna mchezaji aliyepata majeraha makubwa. Ni kama hivyo mnavyoona gari limeingia kwenye mto huo. Ili ni ikiwa inatoka Lindi huko sehemu moja ambayo inajulikana kwa jina la Nangurukuru huko Lindi. Na uongozi wa timu umesema kuwa ajali hiyo imesababishwa na majeraha madogo kwa wachezaji, lakini hakuna madhara makubwa ambayo yamepatikana kwa wachezaji. Sasa kikumbuka Dodoma Jiji jana usiku kuna story ambayo ilikuwa inaendelea mtandaoni juu ya goli ambalo penalti ilitolewa kwa Namungo, ileta ukakasi sana kutokana na ule mchezo wao ulivyomalizika kwa goli 2-2 kutokana na penalti, ikaonekana kwamba refa kuwa sahihi kutoa ule mkwaju wa penalti. Sasa hii sasa tunaona wamepata ajali. Sasa ni matumaini yetu kwamba majeruhi watarudi vizuri na wataendelea na kazi yao ya mpira uwanjani. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na kijamii. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5, kwa sasa naleta taarifa ambayo imewakuta klabu ya Dodoma Jiji wakati wakitoka mkoani Lindi kumenyana na Namungo ambao mchezo wao uliisha kwa sare ya 2-2. Sasa nini kimekuta Dodoma Jiji? Dodoma Jiji bwana, wamepata ajali. Basi lao ambalo limebeba wachezaji wakati wanarudi katika makazi yao ya Dodoma ambako ndio timu hiyo iko nyumbani Dodoma. Sasa wamepata ajali kwa bahati mbaya, na taarifa nzuri ni kwamba hakuna mchezaji aliyepata majeraha makubwa. Ni kama hivyo mnavyoona gari limeingia kwenye mto huo. Ili ni ikiwa inatoka Lindi huko sehemu moja ambayo inajulikana kwa jina la Nangurukuru huko Lindi. Na uongozi wa timu umesema kuwa ajali hiyo imesababishwa na majeraha madogo kwa wachezaji, lakini hakuna madhara makubwa ambayo yamepatikana kwa wachezaji. Sasa kikumbuka Dodoma Jiji jana usiku kuna story ambayo ilikuwa inaendelea mtandaoni juu ya goli ambalo penalti ilitolewa kwa Namungo, ileta ukakasi sana kutokana na ule mchezo wao ulivyomalizika kwa goli 2-2 kutokana na penalti, ikaonekana kwamba refa kuwa sahihi kutoa ule mkwaju wa penalti. Sasa hii sasa tunaona wamepata ajali. Sasa ni matumaini yetu kwamba majeruhi watarudi vizuri na wataendelea na kazi yao ya mpira uwanjani. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za burudani, michezo na kijamii.